Mfumo wa kwanza ama kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikakusaidia uwe na ndoa yenye furaha ni kuwa na maarifa sahihi juu ya agano la ndoa. Kuwa na maarifa sahihi juu ya agano la ndoa. Agano la ndoa ni zaidi ya uhusiano wa kimapenzi. Agano la ndoa ni kushare uhuru ulionao na mtu ambaye umekutana naye ukubwani. Sasa ukishajua kwamba agano la ndoa ni kushare uhuru wako na mtu mwingine mkawa wamoja, kuna viwango fulani vya ubinafsi, kuna viwango fulani vya umimi vitaondoka. Vikishaondoka hivi viwango vya ubinafsi na umimi, mtapata sasa kuwa wamoja na kuanza kufurahiana. Lakini ukichukulia agano la ndoa kama ni uhusiano wa kimapenzi tu, uhusiano wa kimapenzi kuna wakati unakumbwa na changamoto, kuudhiana, kwa sababu uhusiano wa kimapenzi una base kwenye hisia, na hisia kuna wakati zinaingia kwenye changamoto kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo point ya kwanza ama kitu cha kwanza ambacho sisi tulikiheshimu sana ni kujua ile thamani ya agano la ndoa, kwamba huyu ni permanent life partner kwenye maisha yangu. Awe amenikera, awe amenifurahisha, na hata kama kuna tofauti basi tuzishughulikie kwa haraka ili turudi katika ulimwengu wetu wa furaha.